Mpenzi msikilizaji, tunapoongelea juu ya liturujia tujue kwamba tunaongea juu ya kazi ambayo hii kazi ni kazi ya watu. Kwa sababu neno liturujia ni neno ambalo limetolewa kutoka kwenye lugha ya Kigiriki. Mimi sio mtaalamu wa lugha ya Kigiriki, nisije nikasoma nikakosea. Neno hili nakumbuka nilifundishwa linaitwa leutolgia. Hii neno leutolgia limetokana na maneno mawili ambayo ni litos na ergos. Litos maana yake ni kazi na ergos ni kama vile jamii au watu au kusanyiko la watu. Kwa hiyo tunaposema leutolgia maana yake tumeunganisha maneno mawili, litos na ergos. Kwa kupata maana moja ambayo sio sahihi sana, sio sisisi, maana yake leutolgia ni kazi ya watu ambayo watu hawa wanapaswa kuifanya liturujia. Kwa hiyo huko ndipo ambapo lilipotoholewa neno liturujia au kwa Kiingereza liturgy. Kwa hiyo kwa haraka haraka, liturujia ni kazi ya watu ambapo ndani ya ile kazi Mungu anatukuzwa, mwanadamu anatakatifuzwa. Kwa hiyo liturujia ni kazi ya watu ambapo ndani mwake Mungu anatukuzwa na mwanadamu anatakatifuzwa. Sasa kama ni kazi ya watu, katika Kanisa Katoliki liturujia ya kwanza kabisa ni misa takatifu, adhimisho la misa takatifu. Nimesema kwamba sitaki kuongelea nini maana ya misa takatifu. Nataka tujifunze mimi na wewe ambao ndio watu wenyewe, tuone ni namna gani tunashiriki katika kuifanya hii kazi ya watu, ambao watu wenyewe ni mimi na wewe. Maana mara nyingi tunaenda kwenye adhimisho la misa takatifu kama vile watazamaji tu, hatujui nini tukifanye, nini tusifanye, wapi tunapaswa kufanya, wapi hatupaswi kufanya hivi. Na hata wakati mwingine hata sisi wenyewe viongozi ambao ndio viongozi wa liturujia tunakosea hapa na pale. Tutaona kuna mazoea mengine ambayo tumeyazoea kuyafanya kila siku yanaweza akaleta mkanganyiko, lakini kutokufanya kwetu au kufanya kwetu kile kinachostahili au ambacho hakistahili hakuondoi maana kwamba tunakosea. Kama tunakosea, tunakosea tu, kwa sababu kuna mazoea mengine ambayo tumeyatengeneza ambayo sio sahihi katika maadhimisho ya misa takatifu. Kwa hiyo nitaanza kuanzia mwanzo wa adhimisho la misa takatifu kwa haraka haraka, yale mambo ya msingi kabisa, hadi mwisho wa adhimisho la misa takatifu. Tuone ni jinsi gani ambavyo tunashiriki katika kufanya hii kazi ya watu. Siku zote adhimisho la misa takatifu ni adhimisho la kusanyiko. Ndio maana tukitumia kitabu cha Misale ya Altare kikubwa kile ambacho kimetoka hivi juzi, ambao Baraza la Maaskofu wamekitoa, kinaanza kwa kutoa maelekezo kwamba waamini wakiisha kukusanyika ndipo adhimisho la misa linaanza. Kwa hiyo tunaona kwamba adhimisho la misa takatifu ni adhimisho la kusanyiko. Tunakusanyika pamoja kwa ajili ya kuadhimisha pamoja, na kila muumini ambaye anakuwepo katika lile kusanyiko anaadhimisha pamoja na muumini mwingine. Tulishazoea kusema kwamba leo nani ameadhimisha misa? Padri fulani. Hapana. Ukiulizwa nani ameadhimisha misa, mwambie tumeadhimisha sisi tukiwa tunaongozwa na padri fulani. Yule anakuwa ni kiongozi tu wa adhimisho, lakini sio yeye ndo anayeadhimisha misa. Misa ni adhimisho la kusanyiko. Kwa hiyo wote sisi waamini, walio makleli, walio watawa, walio walei, wote tunaadhimisha misa kwa pamoja. Ndio maana kitabu hiki cha Misale ya Altare kipya kimezuia adhimisho lolote la misa takatifu kwa mtu mmoja. Yaani mfano padri anaenda kusali yeye peke yake tu, hamna hilo adhimisho, isipokuwa limewekwa adhimisho la misa takatifu likiwa na mtu mmoja, kwamba padri na mwingine muumini mmoja, walau wao wawili, padri na mwingine, sio padri peke yake. Kwa hiyo watu wakisha kusanyika tutaona mengine ni ya kawaida, lakini mengine yatatuletea ukakasi, lakini ndio uhalisia. Padri ambaye ndio mwadhimishaji, kiongozi mwadhimishaji, akituongoza sisi sote ambao tunaadhimisha pamoja, anaanza kama kawaida kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Na sisi tutaitikia amina. Baada ya hapo inafuata salamu, ambayo salamu hii sisi tumeizoea, ambayo nadhani ni mazoea ya toka zamani. Tunaambiwa tu Bwana awe nanyi, na sisi tunaitikia na awe rohoni mwako. Sawa, vizuri, tumeizoea hiyo. Lakini zipo salamu nyingi ambazo zimeidhinishwa katika kitabu hiki cha misale ya altare, lakini hata pia katika misale ya waamini zipo pia, ambao mojawapo ni neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote, na sisi tunaitikia viwe rohoni mwako. Nyingine inasema neema na amani kutoka kwa Mungu Baba, Mungu Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristu viwe nanyi. Sasa hizi ni salamu ambazo ni nadra sana kuzisikia. Tukizisikia hata padri anazisema tunaona kama vile ametungua sehemu fulani hivi. Lazima mtu awe amezisikia sehemu fulani. Kwa hiyo ni salamu ambazo zipo za tofauti tofauti. Alafu kama askofu ndo tumeshazoea anasema amani iwe kwenu. Hii ni ya askofu, tunafahamu hii peke yake. Sasa haya yote mimi sitaki tunapita tu kwa sababu tunajifunza, tunapita taratibu taratibu. Baada ya salamu, mara nyingi hata sisi mapadri tunafanya kosa moja la kiliturujia. Sasa utajiuliza wewe kwenye parokia yako, je, na padri naye anafanyaga kosa kama hilo? Sisemi kwamba sasa ukishafahamu uende ukamwambia padri hapo umekosea. Hapana, sio hivyo. Tunafundishana ili tuweze kufahamu. Hata mapadri wengine watakuwa wananisikiliza, basi ambao tunakuwa tunajisahau, basi tunajirekebisha. Baada ya salamu, tendo linalofuata ni tendo kiuhalisia, tendo la toba. Lakini kabla ya tendo la toba huwa tuna muda walau mfupi wa dakika 1 au 2 kulingana na hali halisi itakavyokuwa. Huu muda kikawaida wengi, mapadri wengi tunatumia kutoa tafakari fupi ya masomo ambayo yatasomwa baadaye. Tutasikia somo la leo linatuambia tufanye hivi na hivi na hivi, tuache wizi, tuache nini, tuache ujambazi, Yesu alikemea hivi na hivi. Kiuhalisia, kiliturujia ni kosa. Watu watashtuka kidogo kwa sababu tumeshazoea hivyo. Misa za asubuhi, misa za Dominika, tumeshazoea padri anasema pale. Lakini kiliturujia naongea, hata kama mimi mwenyewe huwa nafanya, huwezi kujua, inawezekana ulishawahi kusali misa ambayo nimeongoza mimi, ukaona nafanya, afu ukasema mbona padri anasema hivi na kati na yeye anafanyaga. Ninafundisha liturujia halisi ile yenyewe ambayo haimbebi yeyote, wewe unafanya wewe ufanye. Kiuhalisia nini kinapaswa kufanywa baada ya salamu? Kinachopaswa kufanywa baada ya salamu ni kutangaza nia ya misa ya siku hiyo, ambazo hizi nia kila muumini ambaye anakwenda kushiriki adhimisho la misa takatifu anapaswa kwenda na nia yake mwenyewe. Ndio maana halisi ya adhimisho la kusanyiko. Kila mmoja anayekwenda kukusanyika pale kwa ajili ya kumtukuza Mungu na yeye aweze kupata utakatifu anakwenda na nia. Usiende kwenye adhimisho la misa takatifu kushiriki misa takatifu bila nia yoyote. Kwa hiyo sasa, kwa sababu kila mmoja anakuwa na nia yake, sio haiwezekani kila mmoja akatoa nia pale. Tunaweza tukakutana na nia za ajabu. Nilishawahi kusali sehemu moja nikakutana na nia ambayo niliogopa hata kuisoma. Mtu anaombea, anasema namuombea mpenzi wangu, tuendelee na mapenzi yetu mazuri, asije akanisaliti. Sasa kanisani tunaombea wapenzi, kanisani hatuombei wapenzi, kanisani tunaombea wachumba. Kwa sababu mapenzi wana sio sehemu ya utakatifu, kwa sababu ukishaanza kufanya mapenzi na kushiriki mapenzi, manake unaanza kufanya dhambi ya uchafu ambayo ni dhambi ambayo ipo katika grupu la uzinifu. Sasa unapokuja unasema padri amuombee mpenzi wako, samahani, maana yake unataka padri aungane pamoja na wewe katika kuombea dhambi ya uchafu na uzinifu. Kwa hiyo sasa kuna nia nyingine ambazo sisi kama washiriki wa adhimisho hatuwezi kuzitamka. Kwa hiyo lakini zinakuwepo zile nia za jumla, kuombea marehemu, mtu ameleta ameombea nini, na padri mwenyewe anakuwa na nia yake, kwa sababu haipaswi padri kwenda kuadhimisha misa bila kuwa na nia. Baada ya salamu inatangazwa nia kwamba adhimisho hili la misa takatifu tuungane na fulani na fulani na fulani kuomba kwa ajili ya hili na hili na hili, au kumshukuru Mungu kwa ajili ya hili na hili na hili. Hakuna tafakari ya neno la Mungu hapo, kwamba usiseme leo Yesu anatufundisha hivi na hivi.
Kwa sababu moja, wenzetu bado hawajasikia lile neno la Mungu. Sasa unapoanza kulitafakari kabla mtu hajasikia, haina maana. Kiliturujia haina maana. Kwa hiyo kiuhalisia tunatangaza nia ya misa, halafu tunaendelea na tendo la toba. Kwa mfano, ningesema katika nia ya misa ya leo tuungane pamoja kumshukuru Mungu kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa kanisa letu. Ukishamaliza hivyo, sema ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Basi sasa ukisema hivyo, kwa sababu tumeshazoea, nasema huyu padri hajajiandaa huyu. Kwa hiyo wataona kwamba padri huyu hajasoma masomo wala nini, lakini kiliturujia ipo hivyo na inapaswa kuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya kutangaza nia, tunafuata tendo la toba, ambapo tendo la toba hili pia lina aina tofauti tofauti kama vile salamu, lakini tumeshazoea nadhani aina mbili hivi. Aina ya kwanza ni ile ya kawaida ya namuungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu. Hii tumeshaizoea, licha ya kwamba pia huwa tunaikosea. Tunakoseaje? Padri anatualika kwa kusema, ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Huwa tunatulia kidogo. Liturujia inatuambia kuwepo muda wa ukimya, kisha wote wakiwa wamepiga magoti wanasema kwa pamoja fomula ya maungamo ya jumla. Sasa wengi tunasubiria padri aanzishe, namuungamia Mungu Mwenyezi. Hili ni kosa la kiliturujia huwa tunalifanya na kila sehemu, nadhani sehemu nyingi tunafanya. Padri akishasema tu ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Kwa fomula hii tunaendelea moja kwa moja. Baada ya kutulia kidogo, walau sekunde kadhaa, sote kwa pamoja tunasema namuungamia Mungu Mwenyezi, sio mtu mwingine atuanzishie, kwa sababu adhimisho hili ni la kwetu sote. Kwa fomula hii ya kwanza. Kwa fomula ya pili ndio padri anaweza kutuongoza. Fomula ya pili ya kutubu dhambi ni E Bwana utuhurumie, sisi tunaitikia kwa kuwa tumekukosea. Anamalizia, E Bwana utuonyeshe huruma yako, sisi tunaitikia, utupe na wokovu wako. Hii fomula sio mara nyingi inatumika, ni kwa wachache sana ambao wanaifahamu na huwa wanaitumia mara nyingi sana kwenye taasisi ambao wanasoma, labda mfano kwenye vyuo hivi au seminarini, ndio wanaweza wakatumia hii formula, kwa sababu waamini wengi hawajui. Tutaona baadaye nani wa kumlaumu katika haya kutokujua kwa waamini. Wa kwanza ni mimi, alafu atafuata mwingine. Hii ni formula ya pili. Formula ya tatu na pia imezoeleka kidogo, ni ile ambayo baada ya padri kutualika kunakuwa na ukimya pia kidogo. Padri anasema, wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie, na sisi tunapokelea Bwana utuhurumie. Hii walau kidogo inafahamika. Kwa hiyo hadi hapo tunaona kwamba huwa tunafanya makosa mawili makubwa kwenye liturujia katika kuadhimisha kwetu hii kazi ya watu ambayo ndani mwake Mungu anatukuzwa na mwanadamu anapata utakatifu. Nadhani niendelee, sio? Sasa baada ya hapo inafuata, kama ni misa, sitaki kuongelea aina za misa. Kama ni misa ambayo ni sikukuu, ina hadhi ya sikukuu au sherehe, huwa tunaimba utukufu. Kama si misa ambayo ina hadhi ya sikukuu na kuendelea, yani sikukuu na sherehe na Dominika na nini, hatuimbi utukufu. Padri atasema tuombe, na baada ya kusema tuombe tunaendelea kama kawaida, atatulia kidogo, alafu baada ya hapo anasali sala inaitwa sala ya kolekta, sala ya siku ile kwa ajili ya adhimisho. Sasa baada ya hapo inafuata liturujia ya neno. Huu ulikuwa ni mwanzo wa adhimisho. Tunataka tuone makosa ambayo ya kiliturujia tunayafanya ili tuweze kujirekebisha haraka, kwa sababu kazi hii ya watu tunaifanya wakati mwingine kwa makosa. Litafuata somo la kwanza litasomwa, litafuata tunauita wimbo wa katikati au kiliturujia inaitwa graduale. Kiliturujia inaitwa graduale. Huku sina shida sana kwa sababu wengi tunafuata. Lakini katika graduale tunakosea pia wengi, watunzi hasa wengi wa muziki tunakosea. Tuna edit sana. Kuedit nadhani kwa Kiswahili ni kuhariri. Tunahariri sana yale maneno ambayo ni neno la Mungu.
Ndio maana parokia nyingine na katika vituo vingine vya kidini wameamua kwamba waamini wanakwaya waimbe tu kile kiitikio, halafu mtu mwingine aende akasome pale maneno mimbarini kama yalivyo. Sasa hii kutunga hii tunaongeza maneno, sehemu nyingine tunapunguza, tunafanyaje, inaharibu wimbo wa katikati au graduali. Baada ya hapo ni somo la pili, baada ya hapo ni shangilio, hiyo haina shida. Tufike kwenye Injili. Kwenye Injili pia tunafanyaga kosa moja la kiliturujia ambalo sio rahisi, ni kwa sababu tulisharithishwa kutoka zamani na mapadri wengi hatuongelei, kwa sababu na sisi labda tulisharithishwa toka zamani, toka tumekuwa. Katika somo la Injili, Injili haisomwi kwanza. Injili katika adhimisho la misa takatifu inatangazwa. Ndio maana padri anapokwenda pale au shemasi anakwenda kutangaza Injili, sio anasoma Injili. Isipokuwa somo la kwanza na la pili linasomwa, ila Injili inatangazwa. Nini ambacho huwa tunakifanya? Padri huwa au shemasi huwa anaenda anasema Bwana awe nanyi, na sisi tunaitikia awe rohoni mwako. Halafu atasema somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na fulani, labda Mathayo, Marko, Luka au Yohana. Na sisi tunaitikia utukufu kwako e Bwana. Kosa ambalo tunalifanyaga hapa ni kosa moja. Katika liturujia, katika kitabu cha liturujia tumeambiwa kwamba wakati shemasi au padri akisoma Injili inatoka wapi? Yaani pale anaposema somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na fulani, muda huo anachora ishara ya msalaba juu ya kitabu. Na pia huyo huyo shemasi au padri anachora ishara ya msalaba juu ya paji lake la uso. Halafu pili anachora ishara ya msalaba juu ya midomo yake, na tatu anachora ishara ya msalaba kifuani mwake, padri au shemasi. Lakini waamini wanashangilia kwa kusema utukufu kwako e Bwana. Kwa hiyo kosa gani tunalifanya? Kosa ambalo tunalifanyaga sisi waamini tusiokuwa waklero, na sisi tunachora ishara ya msalaba kwenye paji la uso, midomoni na vifuani mwetu. Hapa hatujaelekezwa sisi kufanya hivi, isipokuwa ni mazoea yetu ambayo tumeyatoa, sijui wapi tuliyatoa. Inawezekana kuna mtu aliingilia kati akafundisha, inawezekana alikuwa na nia njema, lakini kiuhalisia hili ni kosa ambalo wengi tunalifanya la kiliturujia, kuchora ishara ya msalaba kwenye mapaji yetu ya nyuso, mapaji ya nyuso zetu, midomoni na vifuani mwetu. Kiuhalisia hii hatupaswi kufanya. Narudia tena, ukienda ukimwona padri na waamini wengine wanafanya, usianze kupiga kelele, tumekosea, tumekosea. Tunafundishana hapa ili tuweze kuelewa, na kama mabadiliko yaje mabadiliko taratibu taratibu, tena kwa unyenyekevu mkubwa sana. Tusiende kuanza kugombana na mapadri au na viongozi wetu. Sasa baada ya hapo, tukikumbuka mwanzoni nilisema baada ya salamu ambayo nilionyesha kosa mojawapo ambao huwa tunalifanya sisi mapadri, na wakati mwingine kwa sababu tumezoea hata waamini wanakuwa wanasubiria kwamba padri aweze kutoa utangulizi. Tuliupa jina utangulizi, kwamba utangulizi kabla ya misa, Yesu anafanya hivi na hivi, anatufundisha na sisi tufanye hivyo. Lile ni kosa la kiliturujia ambalo huwa tunalifanya katika adhimisho la misa takatifu. Na tukumbuke tunapofanya kosa la kiliturujia manake tunaharibu kazi ya watu, kwa sababu liturujia ni kazi ya watu. Kwa tunafundishana na kuonyeshana haya makosa ambayo tunayafanya pasipo kujua au kwa kujua, ili tuweze kuifanya kazi ya watu vizuri. Sasa ule utangulizi kama haupo unapaswa kuwa wapi? Au katika misa haipaswi kuwepo na utangulizi? Kiuhalisia utangulizi wa misa haupo, hakuna kitu cha namna hiyo kiliturujia. Hatupaswi kusema hayo ambayo tumezoea kuyasema, isipokuwa baada ya kutangazwa Injili na shemasi au na padri, kinachofuata kadiri ya kanuni ya misa namba 17, tukisoma misale ya altari ile kubwa, utakuta anasema kisha baada ya kutangazwa kwa Injili inafuata homilia, Ambayo lazima itolewe na kuhani au shemasi kila siku ya Dominika na sikukuu zilizoamriwa na siku nyingine. Maana yake hizi siku za kawaida, Jumatatu mpaka Jumamosi, hizi tunapaswa pia kutoa homilia, isipokuwa homilia hizi zitakuwa zina urefu tofauti tofauti. Nyingine zitakuwa ndefu sana, nyingine zitakuwa fupi. Mfano siku za juma zitakuwa fupi, dakika 1, dakika 2. Maana yake ndo padri au shemasi baada ya kutangaza Injili, hapa ndio sehemu ya kutolea homilia yake, sio kule kwenye utangulizi wa misa. Narudia, usije kumuona padri anafanya utangulizi wasema padri, subiria kwanza mpaka utangaze Injili. Hapana, nafundisha ili tuweze kuelewa na kukumbushana, kama vile mtangazaji alivyosema, tunakumbushana tu ili tufanye mabadiliko taratibu taratibu. Na sasa hii homilia inatolewa wapi? Mpenzi msikilizaji, kiuhalisia misa takatifu popote inapoadhimishwa kunapaswa kuwa na mimbari mbili. Mimbari inaongelea zile ambo zile za mfano ya kusomea masomo, ile tunaiita mimbari. Mimbari ya kwanza inakaa mkono wa kushoto wa altari na mimbari ya pili inakaa mkono wa kuume wa altari. Kwa mtindo huu, tunapoongelea mkono wa kuume na wa kushoto, tumchukulie padri ndio yupo pale mbele mimbarini. Kwa hiyo mkono wake wa kuume ndio tunaita mkono wa kuume wa altari na mkono wake wa kushoto ndio tunauita mkono wa kushoto wa altari. Sasa mimbari inayokuwa mkono wa kushoto, hii mimbari inatumika kwa ajili ya kusomea masomo na kutangazia Injili. Narudia tena, mimbari inayokuwa mkono wa kushoto wa altari inatumika kusomea masomo, kutangazia Injili na kutolea homilia. Na mimbari inayokuwa mkono samani, nachanganya kidogo. Mimbari inayokuwa mkono wa kulia kuume, manake ndio inapaswa kutumika kwa ajili ya kusomea masomo, kutangazia Injili na kutolea homilia. Mkono wa kuume wa altari. Padri anaposimama ule mkono wake wa kuume ndio inapaswa kusomewa somo la kwanza, somo la pili, kutangazia Injili na kutolea homilia, iwe fupi iwe ndefu. Na mimbari ya mkono wa kushoto mwa altari hii inatumika kwa ajili ya adhimisho la misa takatifu, hasa katika kipengele cha adhimisho, mwanzo wa adhimisho mpaka tunapokuwa tunajiandaa na liturujia ya Ekaristi. Kwa hiyo kitabu hiki cha Misale Altare kinakuwa katika mimbari ya kushoto kuanzia mwanzo wa adhimisho, kitakaa mpaka somo la kwanza linasomwa, somo la pili linasomwa, kitakuwa kule kule, Injili inatangazwa, kitakuwa kule kule, alafu homilia inatolewa, kitakuwa upande wa kushoto kule kule, alafu maombi na sadiki inaposaliwa kama ni sherehe kitakuwa kule kule, maombi kitakuwa kule kule. Tunapoanza maandalizi ya Ekaristi Takatifu, liturujia ya Ekaristi, ndipo kitabu kinapochukuliwa na kupelekwa altareni. Kwa hiyo kinawekwa altareni ili kuanza liturujia ya Ekaristi Takatifu. Na tukumbuke, wakati wa adhimisho la misa takatifu, kosa kubwa ambalo jingine tunalifanya mara nyingi, adhimisho linapoanza kwa jina la Baba litaishia pia na nendeni na amani ile ya mwisho. Katika kipindi hiki chote kiuhalisia, kiliturujia, hatupigi magoti kuelekea tabernakulo, isipokuwa kama kabla liturujia ya Ekaristi haijaanza, manake tupo katika liturujia ya neno, tunakuwa tunainamia altare takatifu. Narudia tena, wakati wa misa takatifu inapoanza kuanzia kwa jina la Baba ya adhimisho, yani mwanzoni kabisa mwa adhimisho mpaka nendeni na amani, hatupaswi kupiga goti kuelekea tabernakulo. Unaweza ukaingia umechelewa ukakuta somo la kwanza limeanza. Usiingie ukapiga goti kuelekea tabernakulo, isipokuwa tunainamia altare takatifu. Lakini Kama liturujia ya Ekaristi imeanza, labda umetoka nje, umepata shida kidogo, alafu umeingia, umekuta labda padri ameanza liturujia ya Ekaristi Takatifu na konsekrasio imeshafanyika, tunapiga goti kuelekea katika Ekaristi Takatifu ambayo ipo altareni, sio tabernako. Hili jambo tunalifanya sana. Mtu amechelewa, utakuta mtu labda padri anahubiri, anatoa homilia pale, yeye anapiga goti, anaelekea tabernako. Pale tunapaswa kuinama, tunainamia altare, tunakwenda kuketi. Sasa kwa nini wewe uchelewe hadi upate adha yote hiyo? Ndio maana tunasisitizwa tuwahi, tupige magoti mbele ya Ekaristi Takatifu ambayo ni tabernako, alafu tunaenda kuketi kusubiria adhimisho la misa lianze. Sasa baada ya homilia, manake itafuata na sadiki kama kawaida, na baada ya hapo maombi. Sasa tunafika katika liturujia ya Ekaristi Takatifu. Baada ya mambo yote kuisha katika liturujia ya neno, yaani kuanzia somo la kwanza, somo la pili, kutangazwa kwa Injili na sadiki kama ni misa ya sherehe, alafu maombi. Sasa inafuata liturujia ya Ekaristi. Na hapa kama ikitokea hakuna wimbo wa sadaka unaoimbwa, padri anatumia maneno kwa kusema kwa sauti, utukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu. Anaponyanyua mkate anasema utukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa ukarimu wako tumepokea mkate huu, na mengine na kuendelea. Alafu waamini wote tunapaswa kuitikia atukuzwe Mungu milele. Hii tu kama hakuna wimbo ambao unaimbwa wa sadaka. Na vivyo hivyo hata katika anaponyanyua kalisi yenye divai iliyochanganywa na maji kidogo, na sisi akishatamka yale maneno tunaitikia atukuzwe Mungu milele. Hii mara nyingi huwa kwa sababu mapadri wanasema kwa sauti ndogo, na mara nyingi wimbo unakuwa unaimbwa. Inaweza ikatokea wakati fulani wimbo hauimbwi. Kosa jingine ambalo tunalifanya, ninawakumbusha pia mapadri wenzangu, baada ya kumaliza kunyanyua mkate pamoja na kalisi ambayo ina divai iliyochanganywa na maji kidogo, huwa tunawaalika waamini, tunasema salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Hapa inaelekeza kwamba waamini wanasimama na kuitikia. Lakini sasa nawakumbusha mapadri, tunajikuta na sisi tunaongea pamoja nao. Kiuhalisia sisi hatupaswi kusema. Yule padri mwadhimishaji ananyamaza tu, waamini ndio anaendelea kusema. Na baada ya hapo inafuata mtakatifu. Mtakatifu pia ina shida kidogo kwetu sisi, hatuja kalili nadhani. Baada ya utangulizi tunafuata mtakatifu. Mtakatifu kuna sehemu tunakosea, mbarikiwa anayekuja. Hapana, tunapaswa kusema ni mbarikiwa ajaye. Mbarikiwa ajaye. Inafuata liturujia ya Ekaristi Takatifu ambayo sasa tunaenda katika sala ya Ekaristi. Baada ya utangulizi, baada ya mtakatifu, tunaingia katika sala ya Ekaristi. Tunazo sala nne: sala ya Ekaristi ya kwanza, sala ya Ekaristi ya pili na sala ya Ekaristi ya tatu. Wapendwa, hasa zaidi mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, mara nyingi tunapoadhimisha misa, mfano tumekwenda jumuiani, tumekwenda vigangoni ambapo sehemu hawana makanisa, tumekwenda kwenye nyumba za watu, kuna kosa kubwa sana huwa tunalifanya wakati wa sala ya Ekaristi, iwe ya kwanza, iwe ya pili, iwe ya tatu, iwe ya nne, kwa sababu zipo nne. Lakini mara nyingi mapadri tunatumia sala ya Ekaristi ya pili na sala ya Ekaristi ya tatu. Katika sherehe kubwa tunatumia sala ya Ekaristi ya kwanza. Mara chache sana tunatumia sala ya Ekaristi ya nne. Kosa gani ambalo huwa tunalifanya? Huwa tunathamini sana mavazi yetu na miili yetu kuliko kuthamini Ekaristi Takatifu ambayo Kristu mwenyewe anajishusha kwetu. Kwa mtindo upi? Tunapaswa kiliturujia, sala ya Ekaristi inapoanza tu baada ya mtakatifu kuisha, hosana juu mbinguni ile ya mwisho, sote ambao si maklero katika ngazi ya pili na ya tatu, narudia tena, Wakati wa Ekaristi sala ya Ekaristi inapoanza tu, sote ambao si maklero kwa ngazi ya pili na ya tatu, yaani mapadri na maaskofu, sote tunapaswa kupiga magoti, tena mawili, sio moja. Lakini sasa tukienda vigangoni huko, jumuiani, kwenye nyumba za watu wameomba misa, wengi tunasimama, tunaogopa kuchafua nguo zetu kwa sababu tunapiga magoti kwenye vumbi, tunaogopa kuchafua hata magoti yetu, tunaogopa kuchafuka hata sisi wenyewe. Umeona? Ni kosa kiliturujia. Tunapoanza sala ya Ekaristi yoyote, sisi sote tunapaswa kupiga magoti hata kama kuna tope. Yesu anashuka pale katika maumbo ya mkate na divai. Tunapaswa kujinyenyekeza kwa sababu ishara mojawapo ya magoti ni unyenyekevu. Tunapaswa sisi kujinyenyekeza na kumpokea Yesu anayeshuka kati yetu. Sasa sijui kama mimi na wewe huwa tunapiga magoti. Hilo ndo swali ambalo tunapaswa kujiuliza. Tumeshasali mara nyingi kwenye jumuiya, tunasimamaga tu, hata tunajiona kama tumeshavaa nguo zetu, tuna majinsi, tumevaa suruali zetu zimenyoshwa vizuri, tumevaa magauni yetu, sijui solo zimekaa vizuri, tunaogopa kupiga magoti tutachafua. Lakini pale ipo mkubwa kuliko hiyo nguo yako ambayo unaiona ni safi. Tumefika, nilikuwa nasisitiza juu ya kupiga magoti wakati wa sala ya Ekaristi. Na nimesema kwa muumini ambaye si mklero, kuanzia ngazi ya pili hadi ya tatu, wote wanapaswa kupiga magoti kuanzia mwanzo wa sala ya Ekaristi mpaka kwenye doksolojia kuu, yani kwa njia yake hadi tunapoitikia amina tunapaswa kusimama. Sasa baada ya doksolojia kuu huwa tunafuata komunyo, sehemu ya tatu ya adhimisho ya misa takatifu, tuseme komunyo, ambayo katika komunyo hapa tunaanza na sala ya Baba Yetu. Tunakosa ambao pia mapadri tunalifanya makuhani. Baada ya doksolojia tunaelekezwa kwamba baada ya kuweka Ekaristi altareni, kalisi na patena, kuhani hali amefumba mikono anasema akitualika kwamba kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu tunathubutu kusema. Kosa gani huwa tunalifanya sisi kama makuhani? Tunaanza Baba yetu uliye mbinguni. Hili ni kosa kiliturujia. Tunapaswa kwamba baada ya kuwaalika tu watu kwa maneno, sote kwa pamoja, makuhani pamoja na waamini wote, tusali kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mpaka pale utuokoe maovuni. Amina haipo katika kipengele cha kwanza. Kwa hiyo kosa hili tunalifanya mapadri, tunawaalika watu alafu tunawaanzishia sala. Kwa mtindo huu kiliturujia, waamini wanasali sala ya Baba yetu iliyo nusu, haijakamilika, kwa sababu wenyewe wanaanza tu jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Jina la nani? Maana yake sisi sote kwa pamoja tunapaswa kuanza, na anasema kabisa, anafumbua mikono na anaendelea kusema pamoja na waamini, Baba yetu uliye mbinguni, pamoja na waamini wote kwa pamoja tunasali Baba yetu. Na hapa ni padri peke yake ndo anayefungua mikono akiwa ameitandaza. Wengine waamini wa kawaida tunafunga mikono kuonyesha unyenyekevu katika sala, kwa sababu sala ni kuongea na Mungu. Baada ya hapo, Baba yetu, ile kipengele cha kwanza kinapoisha, tunayo sala ambayo inaendelea, E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote. Baada ya hapo, padri pia na tunakumbushana mapadri, huwa tunafanya tena kosa jingine. Narudia tena kwa mara nyingine, ukimwona padri anafanya usije kusema padri usifanye hivyo unakosea. Tunakumbushana, natumaini pia, kwa sababu makosa haya yapo pande zote mbili, kwa waamini na kwetu pia. Akishasema ile, mapadri wengine huwa tunaendelea tena kusema kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ile sio ya kwetu mapadri, ile ni ya waamini, sisi tunanyamaza. Ndio maana inaelekezwa hapa. Baada ya kusema hivyo, padri anafumba mikono. Kusema nini? Kusema ile mwendelezo wa sala Baba yetu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote mpaka anapomalizia ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Alafu anafumba mikono, ananyamaza. Waamini wengine wanaendelea, wanasema, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ndipo pale pia padri kuhani yule mwadhimishaji anaendelea, E Bwana Yesu Kristu, uliwaambia mitume wako, mpaka anayeishi na kutawala milele na milele. Waamini wataitikia amin. Kosa jingine hilo ambalo huwa tunalifanya kwetu sisi mapadri. Sasa baada ya hapo nini kinafuata? Mmoja amesema hapa, ametoa komenti yake juu ya corona. Tunafuata kupeana amani. Sasa imegeuka kuwa ni desturi kwamba kupeana amani tunainamiana tu, hatupeani mikono. Kiuhalisia ni utamaduni ambao umeingia kwa sababu ya corona. Lakini sasa mimi najiuliza, tutaendelea nao mpaka lini? Na amesema vizuri sana msikilizaji, amesema corona ipo kanisani tu, mbona sehemu nyingine tunapeana mikono? Mimi nimeshangaa hata hapa nimekuja hapa mkanipa mikono. Na usishangae kama tukienda saizi kwenye misa, mimi mwenyewe ambaye mmenipa mikono nilipokuwa naingia hapa studio, tukienda kwenye misa mtaniinamia, hamtanipa mikono. Sasa itaenda mpaka lini? Lakini tukikutana kwenye vikao vyetu visivyokuwa na wenye viti huko, tunavifahamu vile vikao vyetu ambavyo nipe moja baridi moja moto, tunapeana mikono. Sasa corona hii ipo kanisani tu, tena kwenye adhimisho la misa takatifu tu. Kwa nini iwe hivi? Manake tumeshindwa kumshukuru Mungu kwa sababu ametukinga na corona kwa kumuonyesha kwamba ana nguvu kuliko hata yale tunayoyafikiria.
Na kwa mujibu wa msikilizaji anasema kwamba tumetawaliwa sana na hofu.
Hofu. Na hofu hiyo sasa mbaya zaidi ipo kanisani. Sasa sijui tugeuze makanisa yaende kule baa kule ndio tu tunaadhimishia misa, ndo nadhani watu hatuwezi kuogopa kupeana mikono. Sasa sijui wengine wasije wataalamu wa afya wakasema kwamba napingana nao, lakini imani ni kubwa kuliko afya zetu, kwa sababu hata madaktari wenyewe wanahitaji imani kwa Mungu, kwa sababu Mungu sio wa Katoliki peke yake na Mungu sio wa Waislamu peke yake, ndio maana na majina tofauti tofauti, lakini tunahitaji imani kuliko hata sayansi na teknolojia tulionayo.
Ndio.
Kwa sasa kama tutategemea sayansi na teknolojia peke yake hatuwezi kufika. Natamani nisisitize kwamba hebu saizi tugeuke basi, tuanze kuwa Wakristo wa Katoliki wale wa zamani kadiri ya tamaduni zetu za kupeana mikono, tuwasalimie na kuwapa amani wenzetu kanisani. Manake tendo linalofuata ni la kupeana amani, hasa kwa utaratibu unaofaa, na utamaduni wetu sisi ni kupeana mikono. Tuishinde korona kwa imani yetu. Adhimisho la misa takatifu. Baada ya hapo, je, baada ya amani nini kinafuata? Kosa jingine ambalo huwa tunalifanya hasa wanakwaya wetu, baada ya amani, padri huwa anaanza kuvunja Ekaristi Takatifu vipande vipande. Kama zile kubwa anavunja kadiri ya makuhani watakao kuwepo pale altareni. Kama ni moja anaivunja kwa sababu ina teolojia yake. Nimesema leo siongelei kuhusu teolojia ya misa. Anavunja alafu anachanganya kipande kadogo kwenye damu ya Yesu. Sasa pale anapovunja, kanuni ya 129 kanuni ya misa sema padri kisha anachukua hostia takatifu na kuimega juu ya patena, halafu anakitia kipande kidogo ndani ya kalisi akisema kwa sauti isiyosikika. Anasema huku kuchanganya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo kutupatie uzima wa milele sisi tunaopokea. Wakati huo huo huimbwa au kusemwa wimbo wa mwana kondoo. Kosa gani tunalifanya? Kanuni hiyo hiyo inaeleza sala hiyo ya mwana kondoo hurudiwa tena na tena iwapo kumega mkate kunaendelea. Na kukishaisha tendo lile la kumegwa mkate na kuchanganywa kipande kidogo katika kalisi, ndipo inapohitimishwa kwa maneno utujalie amani. Sasa wanakwaya wetu wengi wanaendaga kama tu mazoea. Mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu utuhurumie, ya kwanza. Ya pili utuhurumie, ya tatu. Hawaangalii kule mbele kama kuhani ameshavunja ile Ekaristi Takatifu amemaliza, Au bado wenyewe, ili mradi waimbe tu, wanaimba wanamaliza, alafu watu wanapiga magoti huku padri anaendelea kuvunja. Ni kosa kiliturujia. Unapaswa kumwangalia padri avunje mpaka pale anapoweka kipande kwenye kalisi, ndipo tutapoimba utujalie amani, hata iwe mara 1000. Msichoke wanakwaya au watu wengine tunaposali kawaida, hata iwe mara 2000 inapaswa kuendelea, kwa sababu huu ni wimbo unaoitwa wa kusindikiza uvunjaji wa Ekaristi Takatifu, na ambao tendo hili la kumega Ekaristi Takatifu linahitimishwa kwa kuwekwa kipande kidogo katika kalisi. Haya, baada ya hapo nini kinafuata? Kosa jingine ambalo sisi makuhani tunalifanya, tunaangalia makosa pande zote. Huwa kuhani ana sheria namba, kanuni namba 132. Kuhani anapiga goti alafu anachukua hostia takatifu na kuinua juu kidogo juu ya patena au juu ya kalisi, na akiwaelekea waamini anasema kwa sauti ya kusikika, tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu, heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mapadri wengine au makuhani wengine, na sisi tunasema kama vile waamini wanavyosema, E Bwana, sistahili ingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Hili ni kosa ambalo sisi mapadri na makuhani huwa tunafanya. Kiuhalisia, wanaopaswa kuitikia ni waamini peke yao, ndio wanapaswa kusema, E Bwana, sistahili ingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baada ya hapo inafuata tendo la kukomunika, na katika kukomunika ndo kuna aina tofauti tofauti za kukomunika ambazo tutakuja kuziona siku nyingine, jinsi gani ambavyo tunapaswa kukomunika, aina ngapi zinapaswa.
Mm.
Lakini ujumbe wangu kwa mada ya leo, tuadhimishe adhimisho la misa takatifu tukiwa hai, na kama tuko hai ni kwa kufuata sheria na zile taratibu zote ambazo tumewekewa kutoka kwenye mwongozo.
Mm.
Ndio maana tunasisitizwa sana tuwe na misale za waamini, tuzisome. Tukizisoma hasa vile viandishi vyekundu kiliturujia vinaitwa rubrics. Zile ndio ambazo vile viandishi vyekundu ndio vinatuelekeza na kutufundisha juu ya liturujia. Waamini wengi hatujui liturujia, na hatujui kwa sababu tunaweza tukatupia lawama pande mbili. Ya kwanza ni makuhani, sisi wenyewe tumekosa muda wa kuwafundisha waamini wetu liturujia. Na pili ni upande wa pili, waamini wenyewe hata wakiitwa kwenye semina ambazo zinahusiana na liturujia sio rahisi kuja. Wanapenda sana semina zinazohusu mambo ya vikoba, mambo ya nini, kujitegemea, hizo watakuja wengi.
Mm.
Ukitaka kujua kwamba waamini hatujui liturujia, basi tukutane kwenye kipindi cha Pasaka. Pale ndio utacheka ufe jinsi tunavyokanyagana, hasa zile siku tatu kuu za Pasaka.
Mm. Mm.
Tunakanyagana sana, Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu, na zaidi sana Jumamosi Kuu usiku tunavyohangaika.
Mm.
Wakati mwingine hata hatuelewi. Mfano tu, kwa nini hatujui? Hapa hata nikiuliza tu muumini wa kawaida, hivi mshumaa wa Pasaka unapaswa kukaa upande gani wa altari?
Mm. Mm.
Sasa tunaweza tukakanyagana mpaka kesho kwa sababu hatujui liturujia. Lakini zipo hizi rubrics zinaeleza mshumaa wa Pasaka. Kama nilivyosema, katika adhimisho la misa takatifu tunapaswa kuwa na mimbari mbili, mimbari ya mkono wa kulia na mimbari ya mkono wa kushoto.
Mm. Mm.
Mimbari ya mkono wa kushoto inatumika kwa ajili ya kuanzia misa na mimbari ya mkono wa kulia inatumika kwa ajili ya maadhimisho ya neno la Mungu, kutangaza Injili, kusoma somo la kwanza na la pili, homilia na sadiki pamoja na maombi. Sasa kule ambapo kuna mimbari ya masomo ndipo ambapo mwanga wa Kristo unapaswa kukaa.
Mm.
Unakaa na mshumaa wa Pasaka unakaa kati ya patakatifu ambao ni altareni na mimbari ya kusomea au ya kutangazia masomo. Tujifunze liturujia ili tuweze kuadhimisha vyema na kufanya kazi vyema, kazi ya watu ambao ndio liturujia takatifu.